Uwezo wake na imekuwa ni baraka sana. Okay, Japhet Zabron ambaye anapatikana ndani ya Zabron Singers, timu hii ambayo inapatikania pale Kahama, Shinyanga. Bana anatuambia sasa hivi wapo kwenye maandalizi ya kushuti video mpya kabisa, kwa sababu zipo nyimbo ambazo tayari wamesharekodi, sasa wanaingia location kuzishuti ili tuende tukapate zawadi nzuri kutoka kwao Zabron Singers. Lakini yeye kama Japhet Zabron pia ni mwimbaji, ni moja kati ya waimbaji ambao watakuwepo kwenye Mtoko wa Pasaka, na ameweza kuzungumzia mwaliko wake, namna ambavyo amepata nafasi hii kwa uzuri kabisa. Japhet Zabron.
Mapya kutoka kwenye timu, kwenye familia, na maanisha Zabron Singers ni kwamba tuna hivi karibuni tunaingia kwenye field kwa ajili ya kushuti video zingine kadhaa mpya zilizoko kwenye playlist ya albamu yetu. Hicho ndicho tunachojiandaa kwa sasa kama timu. Lakini kuhusu Japhet Zabron nawaalika tu watu. Mi nitakuwepo kwenye mwaliko wa tukio la dada yetu Christina Shusho Mlimani City tarehe 9 Aprili, ambapo kutakuwepo na wasanii wengi. Nadhani watu wengi wameshaona matangazo na nini, kwa hiyo ni event fulani hivi kubwa sana. Kwa hiyo pia kama kuna mtu anatamani, kutakuwepo na tukio la Mtoko wa Pasaka nadhani. Kwa hiyo mimi nitakuwepo hapo, ni mmoja kati ya watu ambao mi pia nimepata nafasi na neema ya kualikwa kwa ajili ya kushiriki kwenye hiyo event. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Chuma hicho, chuma hicho, Japhet Zabron wa moto sana, na naamini hiyo tarehe 9 April pale Mlimani City atauwasha moto kwa sehemu kubwa. Lakini umesikia Zabron Singers bwana wanaingia location kwa ajili ya kuweza kutengeneza video nyingine mpya, tuweze kwenda kupokea baraka nyingi zaidi na zaidi.